To ensure that we target women and children.
Na zaidi ya watu wazima 200 kutoka kijiji cha Kinungi na viunga vyake wamepokea usaidizi kutoka kwa shirika la wakfu wa Ethel kuashiria sherehe za siku ya watu wazima. Na katika mkutano huo, wazee hao wametoa wito kwa serikali kuwasaidia na kuimarisha fedha zao za kujikimu maishani wakati ambapo wanakumbwa na changamoto kadhaa za kiafya. Mratibu wa wakfu huo Jude Otogo amesema wazee wengi wanakabiliwa na upweke, kutengwa na familia zao na hata wengine kupokea aina za dhulma, akisisitiza kwamba wanapaswa kufikiwa. Kiongozi wa kanisa Katoliki sehemu hiyo ya Kinungi, Cornel Omondi, aliitaka jamii kuwatambua wazee na majukumu wanayotekeleza na kuwapa heshima katika jamii.
Tosi. Kwa sababu pengine inaselewa na tena ni kidogo na inaselewa. Sasa ikiselewa hiyo mwezi ama miezi 2 ama 3, sasa wewe ukiwa unapewa na hakuna mtu mwingine anakupea, umekuwa na shida sana.
As we celebrate the Day of the Older Persons here in Our Lady of Sorrows Kinungi, through the call of Pope Francis, as we celebrate the Day of our Grandparents. We are gathered here as members of Ethel Foundation and different stakeholders that are with us, that are supporting us, so that we can reach out to the needs of the older persons in our
Na mtazamaji, tukiachana hayo, ofisi